Habari wapenzi wa watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Haswa TV tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila kinachojiri katika mwanzo wa marathon zetu hizi katika tamasha kubwa la kwanza katika dunia ya wilaya Mafia, na pembeni yangu nipo na kiongozi mkuu wa wilaya Mafia, mkuu wa wilaya ya dunia ya Mafia. Karibu.
Asante, habari ya asubuhi.
Salama kabisa. Leo tumeona tayari tumeshaanza marathon, tamasha limependeza, heka heka zimependeza. Tuambie umetuandalia nini zaidi na zaidi ili tuwe tuna
Mafia mambo ni moto kama unavyoona. Tayari tumeshafungua maonesho yetu kwa marathon. Mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Kunenge ametufungulia rasmi asubuhi. Hapa tulipo ni kwamba tunasubiri mshindi wa kwanza tumeshampata wa mbio za ridhaa, mshindi wa pili na watatu na wanne tunawasubiri, na tuna furaha kwamba mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa. Wananchi wameelewa, mwitikio ni mkubwa, bado tunasubiri, wanaendelea kuja. Baada ya hapo basi wataondoka wa baiskeli. Baada ya baiskeli mbio za punda. Leo ndo mashindano ya punda yataonekana Mafia hapa. Tukitoka hapo tunaogelea. Tukitoka hapo Alikiba leo yuko ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni burudani lakini pamoja na maonesho. Burudani na maonesho vyote kwa pamoja vinakwenda ya kukuza uchumi wa bluu. Asante sana.
Waliokosa tuseme na waliokosa leo kuna kesho na kesho kutwa, siku bado zipo.
Tamasha hili ni la kila mwaka, kwa hiyo aliyekosa leo basi mwakani asikose. Hii sio ya kukosa. Watu wana furaha, watu wana amani, watu wanaburudika, lakini watu wanapata elimu, watu wanafanya biashara. Kwa hiyo tamasha la namna hii sio la kukosa. Niwakaribishe sana wana Mafia mnaoniona saa hizi, karibuni sana kwenye tamasha siku ya kwanza tarehe 28.
Asante sana, shukrani.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Merci beaucoup.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, leo ni siku nyingine tena katika dunia ya halmashauri ya wilaya Mafia, dunia ambayo tunaipenda sisi tuliokuwa Mafia, tofauti na nyinyi huko. Tunawakaribisha sana. Leo ndio tumeanza tamasha letu kubwa katika dunia ya Mafia la kwanza tangu kisiwa cha Mafia kiumbwe. Niko pembeni yangu na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia, atuambie kidogo, siku tumefika ndio leo, hali ipoje kwa upande wako, unajisikiaje?
Asante CEO Haswa TV. Leo kama unavyoona, leo ndio siku ile tuliokuwa tunaisubiri kwa muda mrefu, siku ambayo kisiwa cha Mafia kinashuhudia tukio la kihistoria la ufunguzi wa Mafia Island Festival. Kama mnavyofahamu, tumetangaza kwa muda mrefu na lengo la tamasha hili ni kuifungua Mafia kiuchumi, kisiasa na kimaendeleo. Na leo ndo tumefungua kwa zoezi la moja la kwanza ambazo mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge amefungua mashindano ya mbio za marathon ambazo kama unavyoona washindi wameshaanza kuwasili wa zile za mbio ndefu, na tupo hapa eneo la Utende, eneo la ambalo maadhimisho haya yanaenda kufanyika. Mabanda kama unavyoona yanapendeza, washiriki wote wana hari. Kimsingi tunatarajia makubwa kwenye hili. Washiriki wote wamekuwa na hali na mabanda yamekuwa na hali. Kama unavyoona kisiwa kimefurika. Kisiwa kimefurika, hoteli zote nyingi zimejaa. Bado watu wanazidi kumiminika kama ulivyoona tangu jana ndege airport kutoka Dar es Salaam kuingia Mafia, ndege nyingi zilijaa na tumekodi ndege zingine kuhakikisha kila mmoja aliyezamilia kuja kwenye tamasha hili anafika. Sisi tunayo furaha kubwa ya kuwakaribisha wawekezaji, wananchi washiriki mbalimbali. Inawezekana huu ni mwanzo, wengine walikuwa hawajajua vizuri, lakini hili tamasha litakuwa endelevu la kila mwaka, na lengo kubwa ni kutoa fursa kwa watu wa Mafia, kila mmoja aweze kunufaika kwa namna moja au nyingine, kwa namna ambavyo Mafia inaenda kufunguka. Mtu mwenye hoteli atapata watu, atalaza, lakini mwenye vyakula magengeni atapata soko la kuuza bidhaa za vyakula ili waweze kupikiwa, lakini watu wa utalii watapata watalii, na lengo kubwa utalii tunaotaka sasa hivi usiwe seasonal tourism, utalii wa msimu kama tulivyozoea ule wa kufikiria tu papapoto, lakini tunataka utalii au international peke yake. Lazima uwe utalii ambao ni endelevu wa muda wote, full time.
Kwa maana kwamba mtu Mtanzania au mgeni kutoka nje anaweza akaja Mafia muda wote, akaja akafanya utalii wa Papa Potwe, lakini utalii wa vivutio vingine, kuna mnara wa kuongozea meli, kuna matumbawe yenye rangi mzuri, kuna samaki seabed ambao unaiona mapambo ya bustani ya baharini ambayo inavutiwa na mimea ya bahari, samaki wa bahari wenye rangi tofauti tofauti ambao kimsingi ni nadra kuona sehemu nyingine.
Kwa upande wa wananchi wa Mafia tunaona hizi siku ni tatu ambao watabahatika kufika leo na wasiobahatika wape neno katika kusherehekea tamasha leo.
Ya, mimi nitumie fursa hii kwa niaba ya wilaya kuwakaribisha sana na kuwataka watu wananchi wa Mafia wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia katika kulipa heshima tamasha hili na kulifanya kupata fursa pia ya kuwaona viongozi wao wa kitaifa, kwa sababu viongozi wengi watafika na baadhi ya mawaziri na manaibu waziri wengi wameshaanza kuingia na wengine watakuja, lakini itakuwa ni fursa mzuri pia ya kutoa kero kupata zetu za Mafia kwa viongozi wetu moja kwa moja, lakini wao pia watapata fursa ya kuziona, lakini na wao kutuelezea fursa zilizopo katika wizara mbalimbali. Kama mnavyofahamu, Mafia tunategemea uchumi wa bluu, na kwa hiyo tumemwalika pia waziri wa uvuvi na mifugo atakuja na yeye atakuja kuona, lakini atakuja kutueleza baadhi ya fursa ambazo Wizara ya Uvuvi chini ya Comrade Ulega ambaye ni jirani yetu wanazitoa, lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Neno moja kwa Haswa TV.
Hongera sana Haswa TV, mnaupiga mwingi.
Asante sana.
Hongera sana, tuendelee kuifungua Mafia, tuunganishe nguvu, tuwapashe habari, tuelezee dunia kwamba Mafia kuna nini na tumejipanga.